Ambavyo ukiviingiza mwilini vinatoka kiurahisi, vinatoka haraka kwa njia ya mkojo. Mfano, kila matunda, mboga za majani havikai hivyo vitamin kama vitamini B ya kwanza au tunaita group kubwa ya vitamin, yani vitamin B complex. Vitamin B ya kwanza, ya pili, ya sita. Hivi vitamin pamoja na vitamini C ni vitamin ambavyo havikai muda mrefu mwilini, na ndio maana tunasisitizwa kila siku tule matunda na mboga za majani. Lakini vitamin ambavyo vinatembea na mafuta tunaita fat soluble vitamin, ni vitamin ambavyo tunavipata kwenye falme ya wanyama. Yaani ukila chochote au zao linalotokana na nyama, mayai, maziwa, umekula kuku, nyama ya ng'ombe, yaani jamii ya nyama kiujumla, mara nyingi vitamini ambavyo vinapatikana pale ni vitamini ambavyo vinatembea na mafuta na si rahisi kupotea haraka mwilini. Na ndiyo maana si lazima ule nyama kila siku, si lazima ule mayai kila siku, kwa sababu hivyo vitamini vinakaa muda mrefu mwilini. Kwa mfano, kuna vitamini A, kuna vitamini D, kuna vitamini E, kuna vitamini K. Ni vitamini ambavyo, kwa hiyo mboga za majani na matunda, ingawa wanasayansi waliweka makundi matano ya vyakula, sijui protini ambayo, kwa sababu kuna protini zinazotokana na nyama na zinazotokana na jamii ya mbegu. Kwa hivyo, na ndio maana Mungu alitanguliza chakula cha mimea. Mimi najiuliza hivi, kwa nini Mungu alitanguliza vyakula vya mimea kwanza na nyama ilikuja miaka ya baadaye baada ya gharika ya Nuhu? Kwa nini? Na cha kushangaza, binadamu alianza kula nyama hata kabla hajaruhusiwa na Mungu. Tunaona Kaini na Abeli, mmoja anatoa sadaka ya mnyama, moja ya mazao. Mtasoma vizuri. Nashangaa ni kwa nini, lakini cha kushangaza ni kwamba nyama iliporuhusiwa, maana Mungu hakupenda, yani Mungu sema haliruhusu ndio, lakini yani haikuwa mpango wake. Mwanzo kule ukisoma Mwanzo 1:29 na kuendelea, Mungu anasema hivi, mwisho baada ya kuumba vyakula na kila kitu na kukabidhi Adamu na Eva, Biblia inasema kwamba akaona kila kitu ni chema. Ina maana hakuona kitu kimepungua, aliona vyote ni chema. Lakini ukisoma Mwanzo 9 fungu la 3 kuendelea hadi 6, Mungu aliruhusu tule nyama kwa sababu mimea ilikufa ndio baada ya gharika, lakini pia akasema hivi, kama nilivyowaruhusu au nilivyowapa vyakula vya mazao, basi nawapa na nyama pia. Lakini Mungu alitoa masharti alipoturuhusu tule nyama. Kwanza alisema hivi, msile mnyama na nafsi yake, yani tusile mnyama na damu yake. Ni wangapi leo hii mtu yote anayeenda kununua nyama buchani, una asilimia ngapi kwamba yule mnyama amechinjwa? Kwa sababu Biblia inatukataza tusile nyamafu. Je, una uhakika gani? Anyway, kwa sababu pengine hujui, kwa hiyo sio dhambi, sawa, tuache. Lakini je, ni wangapi wanaofuata kanuni hii jinsi inavyotakiwa, jinsi Mungu alivyotushauri? Mungu alijua kitu kimoja, kwamba ipo siku binadamu ataanguka dhambini na kitu kitakachomuokoa ni damu, kwa sababu mpango wa wokovu ulianza hata kabla ya Adamu na Eva kuanguka dhambini. Kwa Mungu alijua. Ukisoma Hesabu sura ya 11 1 pale kuendelea, wana wa Israeli wanasafiri wanaenda Kanaani, wakaanza kusema, oh, Musa wewe umetuleta huku jangwani tufe na njaa, wakati kule Misri bwana tulikuwa tunakula nyama, tunakula na vitu vizuri vizuri. Musa akasema hao watu hawasikii. Lakini Musa akamlilia Mungu. Mungu akasema wewe ngoja, si wanataka nyama, subiri. Akawaletea kware kwa upepo wa kisulisuli, ikamwagika, wana wa Israeli wakakusanya. Walivyokuwa wameanza kula, Biblia inasema hivi, ukisoma fungu la 33 na kuendelea, ingali kile nyama kiko midomoni mwao, walipigwa, wengi walikufa, na mahali pale kuna jina paliitwa. Turudi sasa. Ina maana sasa tunapoongelea neno hii fiber, kuna kamba kamba ngumu ambazo haziyeyushwi kiurahisi, zinayeyushwa kiurahisi, ambayo ni rahisi, ni yenyewe tunaipata kwenye jamii za mboga mboga na matunda, inatembea na maji. Lakini kuna ile fiber au kamba kamba ambayo haiyeyushwi haraka kwenye maji, yenyewe tunapata kwenye jamii za mbegu. Ndio maana ukipasua hindi, ukipasua ngano utaona, ama tuchukulie mfano hindi. Unapotafuna hindi, jana niliwaambia kuna viplastiki vinanasanasa mdomoni kwenye jino.
Sasa ile plastiki plastiki ina kazi yake. Kwa hiyo ina maana ile ni ngumu katika kuyeyushwa na maji. Umeona? Kwa hivyo basi unaposaga dona unakuta ina tualama alama, ina madoa madoa. Sema mahindi ya kisasa siku hizi yanatuchanganya, si unafikiri sembe? Anyway, lakini ukiangalia sembe haina, iko plain, yani ni nyeupe, yani huwezi ukakuta madoa madoa. Sasa unapokula, kwa sababu ile kambalishe ni roughage, lazima kitatoka tu, na wakati inatoka na uchafu, na ndio maana ukila dona unapata choo kikubwa vizuri, tena hautumii nguvu. Sasa tunasema kwamba kambalishe ama nyuzi nyuzi katika vyakula hufanya kazi mbili katika mwili wa binadamu. Kazi ya kwanza hufanya kazi kama fila. Neno fila ni kujaza au kwa ukubwa. Kwa hivyo unapokula vyakula ambavyo havijakobolewa vinajaza tumbo, yani inajaza tumbo lako, na utakaa muda mrefu bila kuhisi njaa, kwa sababu umekula chakula ambacho kina nyuzi nyuzi. Na ndio maana inaweza ikakaa tumboni zaidi ya masaa 6. Na ndio maana labda umepika ugali wako wa dona ukampa mtu ambaye amezoea kula sembe, vyakula vyepesi vyepesi, atashiba haraka. Yani tena kuna wengine matonge mawili tu tayari. Ukimuuliza bwana vipi? Ah bwana nimeshiba, nimeshiba. Kwa sababu umempa chakula ambacho kina kamba kamba imejaza tumbo lake. Lakini pili, kamba kamba hufanya kazi kama muva. Yaani muva ina maana utoa uchafu nje, inatembea tumboni, ina miguu, ina miguu tena inakaa zaidi ya masaa 24 hadi 36 na kuendelea. Unapokula chakula ambacho hakijakobolewa, unakula chakula ambacho kiko hai, imekamilika. Na ndio maana ukila dona unapata choo kikubwa. Hapa sasa ndio tunakuja kwenye bawasiri na ukosefu wa choo kikubwa. Yaani kama unakosa choo kikubwa kwa muda mrefu, ujue bawasiri naye anategea tu, yuko hapo karibu, yuko tu karibu. Aha, kwa hivyo unapokula vyakula ambavyo havijakobolewa, lazima utapata choo vizuri. Tena unapata choo bila stress. Kama unakula vyakula ambavyo vimekobolewa, utasubiria sana mpaka watu wanasema hivi, huyu mtu si aliingia humu chooni hivi hivi. Chakula kile kimeganda tumboni, unakilazimisha kitoka, kitoki ng'o. Usilazimishe. Wengine wakikaa muda mrefu bila kupata choo, anaenda kutafuta papai, anaenda kutafuta maembe. Bwana nimekaa muda mrefu bila kupata choo, hebu ngoja nikatafute maembe au papai ili nipate choo. Hapo unalazimisha, una force. Acha mwili ujiendeshe yenyewe. Kama unakula vizuri, mimi nakwambia unakula vizuri na utabadilisha mfumo wa ulaji kuanzia leo hii. Mungu akusaidie sana. Aisee, utakapofika chooni hutopata shida tena. Sasa unapoenda chooni unajikakamua muda mrefu. Unajikakamua muda mrefu. Ina maana pale kinachosukumwa sio kinyesi tena. Amina.
Amina.
Tupo.
Tupo pamoja.
Tupo. Utakuwa unasukuma damu. Naomba tuelewane vizuri hapa. Kwa hivyo kila ukifika unajikakamua. Unajikakamua, choo hakitoki. Hakitoki kwa sababu gani? Labda asubuhi umekula chapati ama maandazi ama vitumbua, lakini pia mchana umekula ugali wa sembe labda, usiku unakuja kula wali na nyama mshikaki ndi. Sasa hapo lazima kigande tumboni. Kwa hivyo ukifika chooni unajikakamua muda mrefu. Kwa hiyo pale unasukuma damu kwenye kuta za utumbo kwa ndani. Utakuwa unasukuma damu bila kinyesi, kwa sababu kinyesi ama kile uchafu imeganda kwenye kuta za tumbo kama tope lililokauka. Muda wangu umeisha, lakini tutaendelea. Na tuombe watu wa Mungu. Mtakatifu, mtakatifu Baba, tunasema ni asante kwa sababu unatusikiliza, umetupa vitu tuambie watu wako. Endelea kunena nasi Baba, kwani sisi hatuwezi peke yetu bila wewe. Endelea kuwa pamoja nasi Mungu. Lakini hata yule mtumishi wako ambaye yuko pale nyumbani pale, yuko mahali fulani, Baba, hebu nena naye, ikiwezekana afika katika viwanja hivi, kwani siku zimebaki chache, apate kitu kizuri, aweze kuponywa. Mungu tatenda, kwa sababu ulituhakikishia utafanya. Tunaomba machache ni kupitia jina lake Yesu Kristo, amen.